Nataka mtu ambaye ako medium in size, si mrefu, si mfupi. Mtu ambaye ako na muscles, mtu ambaye amenishinda miaka.
Eh. Eh. Muscle.
Sitaki mtu ambaye tunatoshana na yeye age ama ananishinda miaka.
Mhm.
'Cause nikipata mwenye tunashindana namshinda kwa miaka, in future tutakuja kusumbuana.
Mhm.
Na hiyo sitaki.
Oh.
Nataka jamaa mwenye amekomaa akili. Yeah.
Kukomaa akili.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana nawe, mtu ambaye amekomaa kiakili ni yule ambaye kuna umri mkubwa kukuzidi.
No, inaweza kuwa, okay, mi nimesema sitaki mtu ambaye nimemshinda miaka, but unaweza pata mtu mwenye amekushinda miaka lakini ako na akili. Ana reason kama mtu mzima. Napenda mtu kaa huyo.
Mhm.
Yeah.
So umesema unaitwa Mary.
Naitwa Mary. Yeah.
So Mary ni nani?
Mary,
Hebu jieleze as in, wewe ni nani? As in.
okay, mimi, mi ni Mary, Mary Atieno. I'm a business lady.
Mhm.
Yeah.
Okay. Which business?
And nachoma tu mahindi tu hapo Ngwaro.
Oh.
Yeah. So sitaki mtu ambaye ati sijui graduate, 'cause siko huko, sijafikia huko. Na sitaki tusumbuane in life ati oh, mara sijasoma, we sio class yangu. Nataka tu mtu ambaye ako simple, very simple.
Umesema unataka mtu mwenye atakuelewa.
Yeah.
Aha.
Jinsi nilivyo.
Mm. Na wewe utamwelewa jinsi alivyo.
Yeah.
Sasa tuseme, okay, mwanaume mwenye unatafuta, unaangalia historia yake, background, ama ni nini hasa? Kukuelewa tu.
Mtu ambaye atani understand na ikuwe hivyo forever. Si ati mtu ambaye maybe anaweza kuwa mtu wa graduate, anipende jinsi nilivyo, lakini kufika pale mbele tutasumbuana, maybe aanze kunisumbua. Yeah. But nataka tu mtu ambaye ameamua na life yake yote.
Lakini natumai ndiposa mtu afike kiwango hiki kuja mahali kama hapa, sidhani mwenye akili razini hawezi kuja hapa kufanya mzaha. Kwa hivyo unavyoniona niko hapa kutafuta mchumba, mchumba wa ndoa, si wa raha kisha tuachane. Kwa hivyo ukiona mtu amefika hapa, najua kuna wengine wanaweza kuja hapa kufanya mzaha ama kujivinjari tu kwa sababu ya kuonekana televisheni na kadhalika. Lakini mimi niko hapa kutafuta mke wa kuoa. Lakini sasa tatizo ni umesema wewe una umri wa miaka 28, mimi vile vile niko pale pale. Kwa hivyo tuko kiwango kimoja kiumri. Kwa hivyo kwako hilo lawezekana?
Nilisema sitaki mtu ambaye tunatoshana naye miaka.
Na
Nataka mtu ambaye amenizidi. At least akuwe 30, 35 hapo.
kama 35.
'Cause ni kama tunatoshana na wewe.
Mhm.
Akili ni kama inatoshana.
Kuoa si kuoa tu kwa sababu sasa kuoa kumekuja. Ni mila na desturi, watu wanatakana waoe. Hapana. Unaoa, huyu mwenye unaoa, mtaishi wapi, mtakula nini? Unajua? Unajua pia ukioa familia inapanuka. Kwa hivyo lazima uwe pia na majukumu ya kushughulikia. Kwa hivyo utashughulikia vipi? Iwapo ulilenga kuoa tu lakini akili ama mfukoni huna chochote. Kwa hivyo si kuoa tu, nimechukua muda wangu angalau wakati kama huu nina hakika naweza shughulikia familia yangu.
Lakini ndio ujue ukuwe na uhakika kama mwanamke anaweza ishi kwa ndoa. Sidhani kama ni kitu yenye ati unafaa utafute kwanza, ati uweke stock, I mean utengeneze nini kwanza, ati ndio uoe. Utajuaje kama huyu mwanamke ataishi after mali yako?
Si mali. Unajua chenye ningependa kukueleza ni kwamba kuoa ndio inalingana. Lazima mtu akuelewe jinsi ulivyo na kadhalika, lakini pia mtakula kuelewana. Kwa hivyo lazima pia kuwe kama mwanaume uwe umejiandaa. Kwa hivyo siwezi kuchukua No, kwa sababu tu utakuja na tutaanzia mahali fulani. Si hivyo, haifanywi hivyo. Mimi kivyangu naona haifai. Lazima ndio tutaanzia pahali pengine, lakini lazima unipate sehemu fulani ili tuunganishe nguvu zetu tuendelee.
People are different.
Yeah.
'Cause mimi kwa life yangu nataka mtu ambaye tunaanza naye from A.
Okay.
Kulingana na mimi. At least mkianza chini, Mungu awainue mkiwa pamoja. Hapo unajua mko na uhakika kama hii life itafika somewhere.
Yeah.
Lakini ukipata niko nayo ama nikipate ukiwa nayo, unajua mtaanza kuzozana hapo.
Ngoja nikuulize. Umesema unafanya biashara, sivyo? Sasa hivi mbona hukungoja usifanye biashara yoyote, ungoje hadi vile utapata mwanaume ndio uanzie maisha pale? Lazima kuna kitu unafanya katika maisha yako, utapatwa pale ukifanya.
Yeah.
Nawe hii hali ya kuolewa uko na miaka 28, mbona hujaingia katika ndoa?
Okay, ni kitu yenye haijawahi kuwa kwa mind yangu. Okay, I normally naombanga nazidi nikiomba. Nikiambia Mungu nisiai angukia mchumba ambaye sio wangu. Sitaki mbavu ambaye si yangu. 'Cause mbeleni tutakuja kusumbuana na yeye.
Tuli.
So bado naendeleanga tu ile kupray. Unaona? Na ninaambia Mungu ajaribu tu nisiai angukia kwa mbavu ambaye sifai. Kwa hata niishi na yeye miaka 10 ama 20, kama si wangu hatutaishi.